Simba wana magolikipa wanne. Wana Zubeda Mgunda, wana Caroline Lufa, wana Janet Shija ambaye amedaka, lakini pia nyongeza yake alikuwa ni Gelwa Yona Lugomba ambaye mara zote amekuwa akidaka kwa maana mechi mbili zilizopita, lakini pia hata kule CAF amekuwa akifanya hivyo. Sasa unajaribu kuangalia, hakukuwa na taarifa zote za ugonjwa kwa Gelwa Yona. Hakukuwa na taarifa labda pengine ya kitu chochote kile ambacho kilifanya Gelwa Yona asicheze. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwenye swala zima la kiufundi, labda mazoezini Janet Simba alionyesha vitu vingi pengine kuliko Gelwa, na maana mwalimu akampa nafasi. Lakini kingine inawezekana kile kilichotokea msimu uliopita kimechagiza kwa Gelwa Yona yeye kuwekwa nje. Simba anafungwa mara ya kwanza na Yanga, goli la Clara Luvanga, golikipa alikuwa ni Gelwa Yona. Ni mpira mrefu ulipigwa, unamshinda, unaenda wavuni na kuwa goli. Kwa hiyo inawezekana nasema kwenye mpira wa miguu wakati mwingine kuna matendo au matukio na kawaida kujirudia. Kwa hiyo inawezekana waliona hivyo labda kisaikolojia kwamba inaweza katokea vile vile, ndio maana akamweka bench na akampa nafasi Janet Simba akaenda akadaka. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, benchi la ufundi limebadilika. Yanga wana magolikipa ambao mpaka sasa hivi ambao kila mmoja pengine anawafahamu. Zulfa Makau alidaka kombe la dunia, amekuja kwenye kikosi Yanga adaki, lakini Husna Zuberi alikuwa kombe la dunia, alikuwa anawekwa bench na Zulfa. Amekuja kwenye club level, Husna anadaka, Zulfa yuko bench. Safiatu ni mlinda mlango ambaye ingizo jipya kwa Yanga. Kwa hiyo anachokifanya Sebastian Nkoma ni kwamba katika mechi moja niliocheza nilitumia pengine kikosi ambacho kilikuwa kimepita. Lakini hiki kikosi kipi ambacho leo mimi naanza mechi yangu ya pili, nani yuko bora mazoezini? Na unaweza kuona ulikuwa na tofauti mkubwa sana kati ya Husna Zuberi pamoja na Safiatu kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Timing nzuri kwenye kutoka, anaweza kupiga mpira unafika mbali, lakini pia hata kwenye one against one amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo unapongeza Yanga kwa maana benchi la ufundi, lakini pia hata waliomleta Safiatu amefanya jambo kubwa sana, kwa sababu mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika eneo la kiulinzi, tofauti pengine na misimu mingine ambayo imepita. Hayo ni mabadiliko ya kwanza. Mabadiliko mengine ni ya Koko ambayo nishazungumza kuhusiana na hilo eneo la kiungo, lakini kwa upande wa Yanga, yes, mtu kama Irene Kisisa anaanzia bench. Watu wote tumeona kile ambacho amekifanya Mary Saiki. Lakini kuna majina ambayo pengine tungeyaona asipocheza ingekuwa ni sehemu ya swali. Unamsajili Maimuna Hamisi, mtu ana akati yupo Simba alikuwa anacheza kama mlinzi wa kati. Amekuja Yanga kwenye mechi mbili amecheza kama kiungo na mechi leo pia ameanza kama kiungo. Kwa hiyo swala la kiungo mkabaji ama kiungo wa chini imekuwa ni issue kubwa sana kwa hizi timu mbili pengine tangu msimu uliopita. Simba mpaka leo bado ana struggle, lakini Yanga unaona kumpata Maimuna amepata mtu ambaye anaweza kupiga pasi kwa maana mpira mirefu, lakini pia anaweza kunusa hatari na kufika katika maeneo sahihi. Kwa hiyo nadhani yalikuwa ni mabadiliko ya kiufundi kwa sababu Nkoma alikuwa anafahamu zaidi wachezaji wa Simba. Amekuwa yani yeye ndo amewapa tiketi ya kwenda CAF. Kwa hiyo yalikuwa mabadiliko ya kiufundi zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunatazama, na imeleta testi pia ya kuwa dabi ya Kariakoo.
Salama, mimi nataka tuzungumzie magoli mawili ambayo tumeshuhudia. Goli ambalo amefunga Wogu Success na goli ambalo amefunga Queen Corazon. Tunawasifia wao washambuliaji ama tunasema kwamba magolikipa walikuwa na uzembe?
Tukianza na goli la alilofunga Yanga, kwa sababu Yanga ndio ameanza kufunga. Ukitazama ulikuwa ni mpira wa kona, kwa sababu ile pia ni mipira ambayo inatumika kwenda kufunga magoli. Positioning ya Wogu Success ilikuwa nzuri, lakini poor marking kwa upande wa walinzi wa Simba, kwa sababu Wogu karuka peke yake, hakuna mtu yote ambaye alikuwa amemsogelea pengine labda kwenda kumbugu asiupige ule mpira. Kwa ni makosa ya kiulinzi, lakini utamsifia kwenda kwa katika eneo zuri ambayo aliweza kwenda kugusa ule mpira na kwenda kwa goli. Lakini ukirudi kwa upande wa Simba utakuja kumquestion mlinda mlango pia. Nimemsifia hapa Safiatu amefanya kazi nzuri, lakini alivyoondoka akachelewa, akaliacha lango liko wazi na Vivian akaweza kushuti katika, akapiga mpira katika mazingira ambayo anasema aliona mlinda mlango hayupo na akajaribu bahati yake ikaenda ikakliki. Kwa hiyo poor marking kwa upande wa Simba, lakini huku mlinda mlango hakuwa katika eneo lake wakati pale ambapo alikuwa anapelekewa shambulizi.
Tuzungumzie sasa hao wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye hizi dabi. Wachezaji saini mpya kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba. Wameonyesha kiwango gani walioanza kipindi cha kwanza na walioingia kwa mabadiliko?
Mchezo wa dabi una pressure kubwa. Haijalishi nani amekuwa na kawaida ya kufunga mara nyingi au haijalishi nani amekuwa anafungwa mara nyingi au namba zinambeba nani, lakini mchezo wa dabi unakuwa na pressure kubwa sana. Na ukienda kuangalia Gentrix Shikangwa, mchezaji mzuri sana. Ana namba nzuri. Alikuwa na Vihiga Queens msimu uliopita kwenye mashindano ya CAF, aliweza kufunga katika mashindano magumu kama yale. Ametufunga Tanzania katika mashindano ya CECAFA 2019 finali. Free kick nzuri kabisa anapiga, lakini leo pressure kubwa, mechi ya kwanza, kwa sababu Simba alimsajili hata kabla ya kwenda Morocco, lakini masuala ya vibali ndio ambayo alisababisha pengine asicheze. Kwa hiyo Mechi ya kwanza ya kimashindano, hata namna ya maelewano pia. Simba nadhani hii ni mara ya kwanza wanakuja na hata kazi wawili straight, yani kwamba wote namba 9 wawili. Hiyo ilikuwa pia ni jambo jipya kwa mwalimu Charles Lukula, hata pia kwa upande wa Opa Clement. Mara nyingi Simba wamekuwa wanacheza wakiwa wanazungukwa na viungo watatu washambuliaji pambani, labda Asha Jafari wakati mwingine, ama wakati mwingine unajaribu kuangalia mtu kama Walai Barakati na kina Asha Jafari na Aisha Juma walikuwa wanamtengenezea hayo mazingira. Kwa hiyo nadhani hiyo pia ilikuwa ni swala la kiufundi. Kwa hiyo hakuwa na nyakati nzuri, na hata pale alipojaribu kupiga free kick kwa sababu ya ana huo uwezo, bado mpira ilikwenda nje, kwa pressure ilikuwa kubwa kwa upande wake. Kwa upande wa Yanga ndio ambao wamekuwa wachezaji wengi, lakini hata Simba pia Ruth Ngosi alicheza kama mlinzi wa kulia leo hii. Ni ingizo jipya, mchezaji mpya. Amefanya kazi nzuri, japo unamuona hajaonyesha ubora mkubwa sana kwenye kupanda kwa sababu anaonekana kuwa bora zaidi katika eneo la ulinzi wa kati, lakini mbinu ama trick ya mwalimu Chazi imemlipa. Ukirudi kwa Yanga, hii ni mechi ya tatu ya kimashindano wanacheza wachezaji wa Yanga na chini ya walimu wawili tofauti. Kwa wanajaribu kuangalia wakati mwingine pia lugha, namna ya kuzungumza. Wachezaji wengi wanaongea Kiingereza, wachezaji wetu wa ndani wanaongea Kiswahili, na wengine labda wanaweza kucommunicate ama kuwasiliana vizuri zaidi. Kwa hiyo kujua fulani na hiki na hiki na hiki na kile ilikuwa pia ni sehemu ya vitu ambavyo pengine ilikuwa naviangalia kwa upande wa Yanga wameendelea kumaster, kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Mkoa walifunga magoli 4 na walistahili pengine kushinda magoli mengi zaidi ya yale 4. Kukosa nafasi, kushindwa kuwasiliana pengine vizuri ikasababisha kuwa na mazingira mengi. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wametoa jasho lao, tumeona kilichotokea, utairate timu nzima kwa sababu ina mabadiliko mengi, lakini mpaka sasa hivi unaona wamekuwa katika kipindi kizuri ambacho kama wanaendelea kubakia na mwalimu Nkoma kwa muda mrefu wanaweza wakawa timu nzuri ya ushindani.
Tumeona mashabiki wengi au wadau wengi wamekuja kufuatilia mchezo huu wa ligi ya wanawake. Tunaiona wapi ligi ya wanawake kwa misimu kadhaa inayokuja?
Ni mabadiliko makubwa, maendeleo pia ya soka kwenye engo ya matokeo, lakini pia hata kwa mashabiki. Na nadhani ni mwamko ambao unachagizwa na kile ambacho kimekuwa kinafanyika. Uwekezaji ukifanyika kwa maana kwa timu zenyewe utavutia watazamaji, lakini pia utavutia hata wawekezaji. Kwa hiyo mashabiki wameonekana kuvutika zaidi kufika katika uwanja Benjamin Mkapa leo hii, namba ilikuwa kubwa. Mimi pia kama sehemu ya mdau wa soka la wanawake nimefurahi kwa sababu ni vitu ambavyo kwa vinapatikana mara chache. Yaani mnaweza mkacheza mechi ama mechi ikachezwa lakini usisikie ambience yoyote. Leo ilikuwa kubwa, kwa hiyo watu wameanza kuelewa kutokana na uwekezaji ambao hizi timu zinafanya. Lakini kingine, mimi naamini kufanya vizuri kwa Yanga, kwa Simba kuna boost Yanga kufanya vizuri na kuleta ushindani, na kuna boost pia mashabiki wa pande zote mbili kufika uwanjani kama hivi, kwa sababu mechi ziko nyingi. Kwa nini mechi za Simba na Yanga ndio ambazo zinapata nafasi ya kuonyeshwa? Kwa sababu ya huo mvutano baina ya mashabiki wa pande zote mbili. Kwa hiyo uwekezaji ambao unafanyika ndio ambao unawafanya mashabiki waje. Ukienda saa hizi hata kwenye Instagram ukampost mchezaji wa Yanga, ama ukipost kama leo asubuhi unaposti kama leo ni Simba na Yanga, au ukapost mchezaji wa Yanga, watakuja watakwambia tunataka kushinda, tumesajili vizuri na vitu vingine vingi watakwambia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya uwekezaji ambao umefanya. Hivyo hivyo kwa Simba, sisi tumekwenda CAF, tumefanya hivi. Kwa hiyo mwamko upo kwa sababu watu wanawekeza, na ndio maana mashabiki wanavutika kuja na wamefurahia burudani. Leo hakuna aliyepigwa 7, hakuna aliyepigwa 4. Matukio machache yameamua mechi, mechi imekuwa nzuri.
Tulizoea kumuona Wogu akicheza kama winga na Blessing Cole kucheza kama namba 9. Lakini leo hii kama yamefanyika mabadiliko hivi, Blessing Cole ameenda kama winga, Wogu ameenda kucheza kama namba 9. Mabadiliko haya yameleta manufaa gani kwa upande wa Yanga?
Yameleta manufaa kwa sababu Wogu amefunga na Blessing alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wana muda mwingi yuko busy. Yule ni Diana Mnali. Alikuwa yuko busy muda mwingi kumlinda yeye, lakini ukimwangalia Diana Mnali anapenda sana kupanda juu kwenda kusupport mashambulizi. Ndio muda ambao Blessing alikuwa anatumia pengine kupita katika hilo eneo ama kwenda kugusana mara nyingi zaidi. Na hata alivyotoka Blessing unamuona Diana sana akaanza kusogea mbele ama kusogea juu, kusogea juu. Kwa hiyo ilikuwa pia ni mpango wa kiufundi, naamini hivyo, kwa sababu Nkoma anawafahamu vizuri wachezaji wa Simba. Amekwenda nao amewapa tiketi ya kwenda CAF. Kwa hiyo anajua Diana Mnali ana sifa zipi na madhaifu yapi, lakini pia Daniela ana sifa ipi na madhaifu yapi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa yeye kupanga mpango wake vizuri kulingana na safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Ligi ngumu kwa sababu timu zimewekeza. Simba kafungwa na JKT, Yanga kafungwa na Fountain Gate. Ukitazama uwiano wa hizo timu zilizowafunga wao, unaona ni timu ngumu. JKT wana wachezaji, ni timu ambayo kwanza imewahi kushinda ubingwa wa ligi kuu, lakini ina wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana.
Hapo na wazungumzia akina Donesia Minja, akina Ito Mlenzi, akina Fatuma Mustafa ambaye anashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi kwenye ligi kuu kwa kila msimu. Kwa hiyo unajaribu kuangalia hayo mazingira, akina Stumai Abdallah amekuwa na nyakati nzuri. Ukirudi kwa Fountain Gate wana Sensia Musungu ambaye anaanza kikosi cha kwanza timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa na inawezekana isiwe kwa Simba isiwe kwa Yanga ikaenda kwa Fountain Gate kwa sababu ya uwekezaji ambao umewekwa. Najua unaelewa, lakini
Wewe hapa baada ya mwisho umegundua umechoka. Bado msuni tuaende. Yaani si ubingwa tukose uende Fountain Gate.
Yaani
Nimesema hivi, subiri, msimu uliopita Yanga hii ambayo ilikuwa haijawekeza ilikuwa inaweza kushana Fountain Gate ambaye hajafanyaje, hajawekeza. Lakini Yanga alimaliza wapi? Kwa hiyo hapa tunazungumzia kwenye kile ambacho kinatokea kwenye pitch. Fountain Gate kashinda mechi zake zote mbili. Yanga na alama 4, Simba na alama 4.
Mwanzo tu ndugu yangu.
So hivyo na ndio maana nikasema inawezekana, ndio maana nasema inawezekana isiende kwa Yanga au isiende kwa Simba, ikaenda wapi?
Hata Argentina alianza akafungwa.
Kwa Fountain Gate.
Hapo sasa
Sio kwa sababu wewe upo hapa mzee wangu.
hapo sasa ndo ulipochoka hapo. Wewe wahi safari, wahi safari.
Bwana, usiku mwema, tuko sawa?
Yaani hapo.
Lift.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.